Ruto tu. Sawa, Kennedy Songa Songa, Migori County, Uriri Constituency, North Kanyamkago Ward. Mimi nataka kujibu Ruto kwa ile kitu alisema ako na kisu ya kukata watu. Nataka kumwambia watu wa Western hivi, si kwa ubaya. Omtatah ni mtu anatoka Western, na ukiona kama mtoto yenu ako kwa shida, ingieni. Sasa unaona Mudavadi vile amenyamaza, Wetangula amenyamaza, na ule jamaa analia, maisha yake iko hatarini, eh? Sababu gani washikane? Ule jamaa alisema tu mambo ya finance bill ndiyo hataki. We Mkenya, mtu anakupigania unanyamaza. Niliona wengine wanatusi Okiya Omtatah kwa comment, ati mtu anamwambia acha president yetu afanye kazi, acha president yetu afanye kazi. Respect president ya nani? Mimi sitambii Ruto as a president, siwezi, siwezi. Failure ya kwanza ni hizi ma ministers Ruto ako nazo. Hakuna mtu anaweza kuongea pale, hakuna mtu anaweza pea Ruto advice. Unapata kama Mkale anasema so long as Ruto ni president, yeye ako sawa, ako sawa, ako sawa. Na saa hii hizi maji anauza hapa, anausianga kabila wengine, anahusia Jaluo, anahusia Kikuyu, anahusia Kimkale, anahusia Mluya, anahusia Mkamba. Mimi nataka kumwambia Wakenya hivi, hata useme sisi ni akina nani, sisi kama watu wa bunge, hata kama tutabaki watu wawili, bado tutasukuma maneno ya Ruto mpaka mwisho, mpaka Ruto mwenyewe ndiye akubali atoke hapo. Nilisema jana, mtu ambaye atapigia Ruto kura kama in 2027 ni kama unasomeza mpango wa kando, atakuacha akisa graduate. Ruto aliacha mama mboga, aliacha mtu wa boda. Mtu wa boda unapata kama ameparara, helmet moja, reflector ni moja, mtoto yake hawezi kula vizuri. Sisi pia bei ya boda iko juu, tunaenda kasi mguu. Mungu ako sawa. Mungu ndiye mtu ako poa kuliko wa mtu wowote. Juu yeye hajaongeza fuel, Mungu hajaongeza fuel. Bado so long as umesha kula tu hivi unapata energy ya kutembea. Mungu alikuwa anajua. Angekuwa yeye pia anaweza kuongeza fuel, nani angelipa? Mungu angekuwa kama Ruto, leo hii ungekuwa unapata hata hiyo hewa. Ruto ako na tamaa. Wewe ni mzai ulipigia Ruto kura. Wewe ni mama ulimpigia kura. Leo hii uko wapi? Mtoto yako anasoma, bwana yako hata anavaa. Eh? Unapata kama ile longi uko nayo, ulinunua Ruto akiingia, utavaa mpaka utatoke. Hiyo longi ulinunua 2022 akiingia mwezi wa 8 mpaka 2027 mwezi wa 8 akitoka, hauna pesa. Nataka kumwambia Raila Amolo Odinga hivi, baba wewe tulia, kuja tukule Christmas hapa Jacaranda. Sawa. Unapata kama wengine mtoto amepita vizuri vile Okanga alipita. Alipita vizuri sana. Lakini school fee hakuna. Eh? Wewe wacha tu wewe useme tu mambo yako. Ingekuwa mbinguni watu wanaingia na certificate ya class 8, Okanga ataingia. Na hujui mpango ya Mungu. Mungu anaweza fanya vitu vya ajabu sana. Kama alitumia Musa, kamwambia Musa, leo hii utaenda kuokoa watu kwa mkono ya Farao. Musa akamwambia mimi sijui kuongea. Akamwambia Musa, nitakupea mtu atakusaidia. Wewe ndiye vile unasema tu hapo, ukikaa chini unasema alipata 100. Hiyo ni 100 na Mungu anamtambua na hiyo 100. Kuna wengine hata kupata 100. Hii kitu unafanya hapa ni kama John the Baptist. John the Baptist alikuwa anasema kuna mtu anakuja nyuma yangu. Mimi siwezi fanya nini? Siwezi toa hata kamba ya kiatu yake. Na huyu alikuwa Mesaya. Ninataka kumwambia Kenya hivi, the word of Ruto, tuta spread the word of Ruto mpaka 2027. Tukue ndani, mimi nitatangaza ubaya ya Ruto, hata kama nalala nikiamuka ubaya yake, nikisikwa ubaya ya Ruto, hata nikue wapi bado nitatangaza tu ubaya ya Ruto. Ulikuwa nasema Gachagua ni mwanaume. Gachagua ni mwanaume, ametufanyia nini? Hii serikali ya Ruto ndio imebeba hata watu weze tuma nje waongee, wezi. Mimi watu na blame sana. Sometimes hata na blame Uhuru pia. Uhuru tunakupenda, lakini Uhuru pia alitumislead kidogo. Kama Uhuru alikuwa na saa jua Chebukati anaweza fanya vile alikuwa anafanya, angepotea na Chebukati, angepotea na yeye. Hata kama utaweka kwa media weke tu, angepotea na Chebukati, alafu Raila atangazwe. Hatungekuwa tunateseka vile tunateseka saa hii. Kama Ruto alikuwa anajua tu vizuri, Masawa alikuwa anaingia kwa government na Uhuru alikuwa anajua Msando ndiye alikuwa sida. Walipotea na yeye, hawakupotea na yeye. Walipotea na yeye. Msando is no longer yuko. Mama yake amelia mpaka mama akakufa na stress. At least wacha mama rest in peace, alipatana na mtoto yake. Ndio ukijua for example wanawake ni shetani. Mwanamke wa Msando akakuja akapewa kazi, akasahau mpaka nyanya yake. Mama akakufa through stress. Juu kila siku mama akitoka hivi, akiangalia pale, angalia, anaona tu kaburi. Akitoka hivi, anaangalia pale, anaona tu kaburi. Akipiga simu kwa wife ya mtoto yake, namba ni mteja. Huyo mama shiki. Leo hii ako kwa serikali ya UDA. Bibi ya Msando ako serikali ya UDA. Hizo ndio vita hata ilichangie soso yake akufe mapema. Na nataka kumwambia Ruto, Uhuru angekuwa anajua hivi, mimi ningekuwa Uhuru.
Na utakuwa
We nyamaza. Hujui kesho ni ya nini? Nani alikuwa anajua? Wewe ukisoma historia ya Uhuru, Uhuru ni mtu angekuwa president.
pesa ilikuwa kwao,
We nyamaza. Wakenya sasa hivi wavote hata Ruto hakuwa na pesa. So long as anaweza hata kuuza shamba yetu na niingie.
huwezi ingia tingana magoba huko,
We nyamaza. Uko na wivu. Utakufa maskini.
kuja utoe magoba.
Nataka kumwambia watu hivi. Ukisoma hata historia ya Uhuru, huyu jamani mtu ameborn 1963. Hakuwa anajua kama one day one time atakuwa rais. Lakini alikuwa na mamlaka ya kukataa kwa serikali. Ye pia akatoa tu hivi, akapea tu hivi. Mimi ile siku niliona tu Ruto amepewa tu hivi. Cyrus Jirongo alisema tu kweli. Alisema huyu jamaa Cyrus Jirongo ndiye aliandika Ruto ama ni aje mwalimu? Somanga historia. Kuja kupiga politics ni historia na siasa. Kama hujui hizo vitu huwezi perform hapa. Hey. Ruto alikuwa driver ya Cyrus Jirongo. Jirongo akaona tabia yake akafukuza Ruto. Uhuru alisema tu vizuri, beta tushikilie mkono ya mzai kuliko kupea huyu jamaa atatoa mguu za mgeza gari sote. Saa hii ametoa mguu.
Okang.
Gari songi.
Songa songa. Wena wuoye.
Sawa.
Eh.
Gari songi.
Yeah.
Wewe ukienda country bus uende nyumbani, unaweza panda gari haina mafuta. Huwezi. Na gari ya Ruto haina mafuta na bado unapanda. Nataka kumwambia watu wa UDA wote, Wakenya pia sisi ni mafala sana. Unapata kama wanasema hawataki Ruto na ikifika holiday ameshapewa 1000 aenda holiday. Kwani tulaniwa na pesa? Grassroots ya Ruto yati ya chama ya UDA bado unapata kama mtu anaregister.
Eh.
Mimi nikipata hati kwa mama yangu ameregister hapo hapo tu.